Yes, tuko Shaitown, Twenzetu kwa Yesu, na kama unavyofahamu tamasha linaenda kutamatia hapa, na kama unavyoona walizunguka mikoa kadha wa kadha, lakini Shinyanga ndio sehemu ambapo tamasha hili linaenda kuishia, na niko na mtumishi wa Mungu ambaye naye amepata baraka na neema ya kutumika kwenye tamasha hili, Malkia Rose Muhando. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Twenzetu kwa Yesu sasa imekuwa kama sehemu ya kwako kutumika. Ehe, unaizungumziaje hili?
Jambo la kwanza nawashukuru watu walioanzisha Twenzetu kwa Yesu, na nilipongeze kanisa la KKKT Tanzania pamoja na Bishop Malasusa na watumishi wote wa Mungu wanaotumika pamoja nao.
No.
Hili wazo la Twenzetu kwa Yesu, mimi ninachojua na ninachoamini kwa vile ninaona, lilitoka kwa Mungu, kwa sababu linakusanya karibia vijana wengi katika mkoa husika ambao tamasha linakuwepo. Hata kama vijana walikuwa wapi wanakusanyika na wanafurahia, kwa sababu mara nyingi tunaona vijana hawanaga mahali pa kwenda, vijana wetu hasa wa kanisani wanakosa mahali pa kwenda, wanakosa mahali pa kuenjoy, wanakosa mahali pa kufurahia Mungu wao kwa kukusanyika pamoja. Lakini Twenzetu kwa Yesu limewakusanya vijana, wanakutanika wote, wanakutana na Mungu, wanafurahi, wanaondoka wakiwa safi, na zaidi ya yote nadhani unaona wanafundishwa neno la Mungu akiwa hapa, wanaelezwa nini cha kufanya katika ujana wao. Sijui kitu gani kingine cha kusema, lakini niwapongeze sana.
Okay.
Yeah.
Malkia, zimekuwa zikipigwa nyimbo zako kwenye matamasha kadha wa kadha ambayo umekuwa ukitumika. Nyimbo zako za mzee mwaka 2010 mpaka mwaka huu watu bado wanaziimba, wanaruka. Huwa unapata feeling gani ukiona kwamba kijana wa sasa hivi anafahamu nyimbo zako zile ulizotoa kipindi kile ambapo pengine naye alikuwa mtoto sana
Yeah. Kwa kweli namshukuru Mungu na wacha nimpe Mungu utukufu kwa hilo, kwa sababu kila kazi iliyo njema inatetewa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu hata kwa kunichagua mimi kuwa mmojawapo wa watu wanaoweza kumtumikia mbele ya uso wake. Kwa ninaposikia nyimbo zangu watu wanacheza, hata vijana wadogo sasa hivi wanazifahamu. Wakati mimi nikiimba mwaka 2004 pengine walikuwa wadogo sana, lakini furahi.
lakini hawajazaliwa?
Hiyo ni kwamba imetoka kwa Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, namtukuza Mungu na nanyenyekea, namwachia Mungu heshima peke yake.
Okay. Moja interview zako nilikuwa nishawahi kusikiliza ukasema kuna kipindi ambacho ulipata ufadhili ukajaribu kutoa album lakini ikashindikana, ukafanya hiki na hiki ikashindikana, ukasema labda wakati wa Mungu haukuwa sahihi pia. Sasa kuna kijana ambaye naye anatamani kutumika, anafanya vitu vingi lakini bado anafeli. Una neno gani la kumwambia?
Nalotaka kumwambia, hakuna jambo lolote chini ya jua litakalotokeza kama Mungu hajasema liwe kwa wakati. Kwa hiyo Mungu akisema fanya, fanya, ujue amesema ufanye. Lakini pia kuna ile unaona, mimi wakati nataka kurekodi nilikuwa naimba kwaya. Lakini katika kuimba kwaya nikasema nataka kurekodi kwa sababu niliona naweza kuimba, kutunga nyimbo, lakini haukuwa wakati wa Mungu kusimama kama mimi. Kwa hiyo kama kijana unatumika kwenye kwaya, tumika kwa uaminifu wote. Wakati wa Bwana ukifika utatokelezea. Swala sio sauti nzuri, ila swala ni wakati wa Mungu.
Wakati wa Mungu. Sawa. Moja mjadala ambayo inaenea sasa hivi ni pamoja na vijana kutumika, hata mtumishi ameongea hapa, vijana kutumika kufanya vitu vibaya, kufanya uuaji, kufanya utekaji watu, kufanya yale mashughuli haramu. Una neno uchafu. Tunaona kuna clip ilitembea hapa juzi kati ya binti aliyebakwa. Ni vijana hao pia. Una neno gani kwa vijana ambao wanaona maisha ni magumu sana, wanaenda kutumika kwenye mambo hayo?
Vijana waelewe dunia tuliozaliwa sisi ndio hiyo wamezaliwa wao. Sawa sawa. Katiba ya nchi ni ile ile, haijabadilika. Wote nchi yetu inasema siasa kilimo. Umeshindwa kuishi mjini, nenda shamba kalime. Shamba limkatai mtu, wala halina dhehebu, halina dini. Shamba ni shamba. Kwani si wakati ule tunalima tunafanya nini? Kwani tulitokwa na nini? Tulikuwa watu na mpaka sasa hivi wakati wa hiyo sio sababu ya msingi kwamba eti hakuna ajira. Mungu amekupa mikono, Mungu amekupa akili, Mungu amekupa kila kitu. Ukiona kijana anaenda kufanya mambo machafu, ni tabia mbaya tu ambayo yenyewe hatuwezi kuitengenezea kigezo chochote, kwa sababu mtu anaweza kujishughulisha na chochote akafanya na kikampatia maisha, ila tamaa mbaya ndo zinafanya vijana wanaenda kujiingiza kwenye matabia mabaya, uhalifu wa kila namna, kama hivyo unaona utekaji, marasi, maulevi, sio manini manini.
Okay.
Ni kwa sababu wanatamani maisha ambayo hayana kiwango chao kwa wakati ule. Tafuta taratibu, wakati utafika utafanikiwa. Yeah.
Malkia Rose Muhando, pia kuna moja ya kitu ambacho kilitokea hapa katikati pia kwenye mitandao. Moja ya nabii ambaye alikuwa ameanzisha kanisa lake Tanzania ambaye ni Mkongo amefungiwa. Una neno gani kwa watumishi wa Mungu ambao wanaanzisha makanisa bila kufuata taratibu, lakini wale waumini ambao wanaamini faster kwenye watumishi wa Mungu, wakianzisha tu kanisa, wakiona miujiza miwili mitatu na wao wanafuata mstari?
Biblia tu imeandika inasema, wapenzi, zijaribuni kila roho kama zatoka kwa Mungu. Kwa hiyo Asomaye na afahamu. Kama roho imetoka kwa Mungu, ingia omba, muulize Mungu hii ni sahihi. Maana hatuwezi kumpima mtu tu kwa sababu ya kumwangalia. Lakini je, hii roho inatoka kwa Mungu? Kama haitoki kwa Mungu, kimbia, ondoka. Usiamini kwa sababu una akili ya kuamini au kwa sababu umeona. Ingia muulize Mungu, je, hii roho inatoka kwa Mungu au la? Muulize Mungu kwanza. Mungu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nitawapumzisha. Katika Yeremia anasema, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa usiyojua. Katika Isaya anasema, njoni tusemezane, leteni hoja zenu zenye nguvu mpate kupewa haja zenu. Una sababu gani ya kutokwenda kuuliza Mungu kwamba hapa ni sahihi au sio sahihi? Roho wa Mungu yupo kukwambia ndio au hapana.
Okay.
Yeah.
Tutegemee pamoja na siku za mbeleni Malkia Rose Muhando umekaa kwenye game ya gospel muda mrefu. Pengine nao utakuja kufungua kanisa.
Kwa kweli mimi naona kwangu mimi kanisa naweza nikajenga kanisa kama Sulemani. Mimi Mungu ameniambia nijenge kanisa, lakini mimi siwezi kuwa mchungaji, ila nitalifanya kama Sulemani alivyoambiwa fanya. Kwa hiyo akafanya, hakuwa yeye kuhani. Lakini mimi nikisema niwe mchungaji nitakuwa muongo. Yaani nitakuwa muongo.
Okay.
Ila kama kujenga, nitajenga, watumishi wa Mungu si wapo. Hawana mahali pa kusimama na huduma, nitafanya.
Okay.
Lakini mimi kuwa kuhani nitakuwa muongo. Mimi ukuhani siwezi. Labda ukiniambia muinjilisi kuhubiri, hiyo ndo karama naiweza.
Vibaya mno.
Yeah.
Sawa, swali la mwisho. Ukipewa, kuna option mbili. Ya kwanza, ule chakula cha jioni na Mama Samia Suluhu Hassan ama upewe milioni 20. Chakula cha jioni ni wewe na Mama Samia tu mmekaa mnasemezana, au upewe milioni 20. Wewe utachagua nini?
Mimi nitachagua kukaa na Mama Samia kwa sababu nina hoja za kumhoji kama kiongozi wa nchi. Nina maswali ya kumuuliza kama kiongozi wa nchi na nina shukurani za kumpa kama kiongozi wa nchi.
Okay. Mfano swali ambalo utamuuliza?
Yako maswali mengi. Lakini mimi swali nitakalomuuliza, amejiandaje kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka kesho?
Okay. Kwa bora ukae na Mama Samia kuliko.
Bora nikana kuna heri, Biblia inasema kuna heri kukaa kwenye karibu na kiti cha mfalme. Kuna hekima ambayo huku chini upati, utaipata kwenye kinywa cha mfalme peke yake. Kwa hiyo nikikaa na Samia kuna jambo nitamuuliza litanisaidia mimi pamoja na taifa langu. Hata kama leo awepo akiwa rais au asiwepo akiwa rais, lakini lazima neno atakalonieleza litanifaa mimi pamoja na nchi yangu.
Asante sana baba.
Asante.
Nikutakia huduma njema unapoenda kuhudumu pale.
Amina, asante.
Ubarikiwa sana baba.
Amina.
Amina baba.
Amina, asante.
Asante sana.